UHASAMA, UHASAMA, UHASAMA.
Odi odi. Oya ndugu yangu nisikilize. Yaani mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Na ujio hapa nadhani utakuwa mara ya mwisho ukanyaga kwako kuanzia sasa hivi. Wewe uwezekani demu wangu mimi, wewe utembee naye. Yaani kinyangala nachokula mimi na ule. Inawezekana vipi? Sasa nisikilize Gala. Nisikilize kwa umakini. Ujio wangu kama nilivyokuambia awali. Je, niambie ukweli, ili jambo limetokea?
Kindwale, hebu nisikilize nikwambie kitu. Yaani usijitoe akili, sawa? Usijitoe ufahamu. Nadhani unajua kila kitu kinachoendelea mimi na demu wako. Sasa inawezekana vipi mimi nikatembea na demu wako? Mimi demu wako kweli hapa alikuja, au sio bwana? Amekuja hapa amelalamikia kwamba wewe umemkwaza. Sasa nimekwaza, nimekuja nimemtuliza tuliza hapa dakika 2 nini, dakika za mwisho wewe unaniambia mimi nimetembea.
Kelele wewe! Acha kuniletea siasa kwenye mambo kama haya wewe. Wewe unajua jinsi gani mapenzi yanavyouma? Wewe ushaikupenda wewe? Au unasikia tu watu wanapenda? Naomba nielewe kwenye hili. Gala nielewe. Tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya. Ujio wangu mimi leo usione kama mpuuzi. Nimekuja kukusimamisha hapa nikuelekeze. Sasa unaleta siasa kwenye mambo ya ukweli, tutaonana wabaya.
Wewe maana umekuja nyumbani kwangu kunipokea. Sikilize Kindwale nikwambie bwana. Mimi pale kumbukeni hamunilipi. Nimekubali kwa ridhaa yangu leo niwasaidie nyewe majirani zangu, ndugu yangu, familia. Sasa leo unakuja unaleta dharau kama hivyo. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nikitoka hapa namfuata demu wako naenda kumwambia kwamba maisha kweli kila mtu afanye nini? Afanye yake. Mimi kazi naiacha hapa, hamunilipi. Uweze kaja kuniletea dharau mtaani mimi.
Hapana. Mimi sijakuja hapa kwa lengo la kukuletea dharau.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Ila nachokuomba usiende.
Siwezi nikaacha kutoka katika shughuli. Na isitoshe yule baba yao aliniacha mimi na mimba ya miezi 3 ya yule binti. Leo mwanangu nimemlea mpaka amekua. Sasa hivi nataka kuozesha bila mwenyewe kujua. Mimi nitakwenda na ikiwezekana naenda kuvunja na shughuli yenyewe.
Dada, sawa nimekuelewa, ila kwa kuhusu swala la kuvunja ndoa sio kweli. Shemeji mwenyewe unamjua sio mtu mzuri.
Kwa sababu gani binti yangu aolewe mimi mwenyewe mamake sina taarifa? Nimehangaika kipindi chochote na hangaika na watoto. Yeye mwenzangu ana relax tu na wanawake wengine, anafanya mambo yake, anakunywa, anafanyeje. Mimi nabaki na watoto na nahangaika nao. Lakini sasa hivi mtoto amekuwa kuvitafuna vipesa, anaona utamu. Mimi siwezi. Na anaenda. Na ikiwezekana mdogo wangu anisindikize.
Dada, kwa kwenda kwenye shughuli, hilo swala siendi. Hilo swala sio la kweli. Mimi sikushauri hata kidogo kwenda kwenye hiyo shughuli.
Mimi nimekuja hapa katika lengo la kukukanya na kukuelekeza, kwa sababu najua kabisa yale ni mahusiano, na mimi nimefanya kazi kubwa ambayo kuyatengeneza yale mahusiano kufikia pale. Yaani hajakuja tu kama ulikadhani labda ile ghafla tu. Hapana ndugu yangu, mimi ni struggle, ni struggle. Umenielewa sio? Mpaka mimi nampata ule manzi. Kwa hiyo ulichonifanyia mimi ukweli kabisa kutoka moyoni sijakipenda. Yaani nimeumia. Mimi nimeumia ndugu yangu. Ndio maana nimefika hapa.
Sawa, mimi najua mapenzi yanauma. Sawa, eh? Lakini kumbuka mapenzi yenyewe mimi ndo mwanzilishi. Ukisikia mapenzi sio kaanzisha serikali, serikali wewe muongo. Yaani mimi ndo nimeanzisha, yaani nimemfundisha serikali. Kwa hiyo masuala mapenzi mimi najua tu na najua ndugu yangu hapo unaumia, lakini elewa kwamba demu wako amekuja hapa, sawa? Amekuja ameniambia bwana, mimi moja mbili tatu kabla baridi sio kesi. Mimi nikaingia zangu ndani nachukua fulana nini namsindikiza kwao huku nampangilia kusoma swala mahusiano. Demu mwenyewe kakunjua kalizia na kila kitu. Sasa leo unakuja tena unaniambia mimi natembea na demu wako baba.
Nisikilize Gala. Kama nakuelewa hivi.
Usiseme kama unaamini hapo.
Ila kama kweli ni hivi, sawa, mimi nashukuru. Ila nitajaribu tena kupeleleza, sio kiurahisi kama unavyodhani. Maana ni jambo ni kubwa. Lakini kwa kuwa umenithibitishia, maana kuna dogo tu alikuja nyumbani mkuku mkuku mimi pale, bwana kaka bwana hivi, bwana Gala kule na demu wako nini? Wanazama ndichi. Sasa sijajua nini kinachoendelea kwa mazingira haraka haraka akiingia mwanamke na mwanaume nadhani naeleweka. Hata wewe ningekuwa mimi ungeamini hivyo. Lakini kwa kuwa umenithibitishia mwenyewe kwa kinywa chako, mimi nakuamini ndugu yangu. Kwanza mimi naomba tu nisamehe. Walichotokea kwa nisamehe. Hamna shida ndugu yangu. Basi pamoja ndugu yangu, mimi naomba tu tuelewane tu, haya mambo haya kawaida sana ndugu yangu kwenye mahusiano. Kwa hiyo aliyepita amepita. Mpango mimi naomba usiende kuzungumzia ufe. Mimi naomba mpango uendelee kwa sababu sisi tuna malengo nao.
Unaelewa si ndugu yangu? Kwa hiyo ninachokuomba tu, simama pale pale kama mwanaume, ile jambo la kiume tu limepita, tusiweke kinyongo moyoni, tuflash kila kitu, maisha mengine yaendelee. Eh bwana Gala, saluti ndugu yangu. Nakukubali ndugu yangu. Wewe ndo jeshi langu.
Kwa mpumbavu mimi ananichukuliaje? Kwa hiyo anaiti mimi nawasaidia wenyewe masuala ya mahusiano yao, alafu dakika za mwisho anakuja kuniletea dhesheni nyumbani. Ah, sasa unajua mimi ni mpumbavu sana. Kama mimi ningempiga kweli yule demu, ningemkanda yule. Mimi sidhani kama zilama mimi ningeumia sana. Unajua si nimeshafanya. Na udogo dogo gani anapeleka mpea huko kwamba mimi nimeingia na demu ndani. Hichi kijiji bwana.
Hawe mtu mzuri, hasiwe mtu mzuri, mimi nataka niende. Kwa sababu inaniuma. Roho yangu inaingia uchungu, mwanangu aozeshwe ikiwa mimi mamake niko hai, awe kama mtu aliyofiwa na mama yake. Kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nakwenda mdogo wangu, nakwenda. Yaani sibaki tu, naenda naenda. Lolote naliwe.
Lakini dada, si umeniita nje kukushauri? Sasa mbona nakushauri unakataa? Mimi ninachokuomba dadangu usiende.
Hata kama mdogo wangu nimekuita uje unishauri, lakini naona unapofikia mimi sijapapenda bado. Natamani niende na mimi nikashuhudia ndoa mwanangu. Anapoolewa sio kama mtu mkiwa, ana mama, ana nani, lakini na mimi mamake nipo. Lazima niende katika shughuli ya mwanangu, kwani nisiende?
Sawa dada, leo inakuuma, ila kaa ukijua yule shemeji sio mtu mzuri.
Mwanangu siku ile umeshinda kukaza.
Wewe nimeshindwa kukaza kweli. Yaani ile mitego mitego yako ile kuja nayo ile, elfu ilinichanganya, yaani nimeshindwa kukaza. Mimi 23 namba chafu lakini pale nilishindwa kwa kweli. Na siku nyingine kama unakuja basi njoo kwa staili nzuri. Sio unakuja kwa mitego mitego kama ile. Kwa hiyo mwisho wa siku tutajikuta sisi tupo kwenye mchongo lakini tukawa tunafanya mambo ya kweli.
Hamna. Si unajua mimi siku ile nilikuwa siko sawa.
Alafu kipi ambacho kimefanya wewe mpaka ukamwambia tena basha yako?
Basha wangu amekufuata?
Eh, amekuja pale yani kanuna kweli kakaza nini tu kama kapoteza nini si unaambiwa. Fula fula namba limekuja pale. Oh, asina nini analeta mimi au analeta mimi namba mtaani kwangu mimi analeta mimi namba. Sema nini? Mimi kazi yenu juu nyewe mnilipe. Sio umenielewa? Kwa hiyo sasa moja ule msaada wangu unaofanya, kwa hiyo tena sasa sije tena mimi kaniingiza tena matatani. Sasa basha yako umeenda kumwambia huko anakuja tena anifokea mimi nyumbani anifokea anifokea. Sasa ndo nini sasa?
Hapana. Mimi mbona sijamwambia chochote? Au kuna mtu alituona?
Na inakuwa sio michongo. Ah, lakini si fresh ushamalizana naye sasa hivi.
Wanangu, kuna mambo yanasikitisha sana na anaumiza sana. Jana napita pale kwa Galatoni pale.
Ndio.
Namkuta demu wake Kindwali anaingia naye ndani Galatoni.
Kweli au?
Kweli
Ila mwanangu unazingua hata kutulizia simu. Kama unavyojua mimi napata shida kila siku na bando mtandaoni.
mimi simu yangu jana ilizima chaji kwa bahati mbaya. Ndio maana siwapata kabisa.
Da. Unazingua mwanangu. Unajua kabisa mtumiaji sabuni maarufu nani hichi kijiji. Ila umezingua.
Na wewe angalia hizo sabuni zako zitakuja kukuponza.
Ah.
Maana unatumia tumia sabuni tu.
Kama demu sipati unanisaidia kutongoza. Kila ninayetongoza anitaki, kila ninayetongoza anitaki, nifanye nini? Mimi stress sitaki baba. Nikitongoza kinikataa kwa nola tu hapo jamaa yangu 600 tu. Najua ile miezi hata mitatu aishi. Sasa wewe demu kuwa na stress kichwani za nini?
Tuachane na hilo. Tuelekee kwenye mada yetu.
Kindwali umwambia?
Kindwali nilimfuata na nikamwelekeza. Ila haraka haraka zake sasa kaondoka kamfuata huko huko.
Ah, shamalizana naye wapi? Mimi nafanya uchunguzi. Kama nitagundua kweli yule mwanamke sio mwanamke wake, basi nitaendelea naye. Lakini kama nikigundua ni kweli kafanya hivyo, nitaachana naye kabisa yani.
Hapana bwana, yule hawezi kufanya hivyo. Kwa jinsi alivyokuja pale na kwa jinsi alivyokuwa mkali.
Yaani inaonyesha moja kwa moja yule yani ukakupenda sana. Kwa sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho.
Si mnajua nyewe wanaume, mkifanya nyewe poa, lakini wakifanya wenzenu inauma sana. Alafu inaelekea una hisia na mimi wewe.
Hamna, sio kama nakutaka, si unajua lakini ndio hivyo bwana. Wewe mwenyewe unaelewa nadhani.
Sawa, kuna sehemu naelekea huko. Kwa hiyo baadaye.
Ah, ya shemeji.
Shemeji wapi bwana? Kuna sehemu tu naelekea.
Basi sawa.
Poa.
Yaani wewe mdada fanya tu siku moja, fanya ile family line nisusie tu, yani fanya family line nimekususia hapo hapo. Oya. Nacheka Kichina.
Hiyo mbaya hiyo. Na ninavyojua Kindwali angalau mwembamba, lakini yule jamaa ana nguvu. Vipi hajabeba hata panga yule?
Yule hajabeba panga. Aliondoka hivi hivi. Ila nahisi yule ataenda kupigana.
Du. Hii hatari, alafu unajua wale ni marafiki ujue.
Ndio.
Sasa kwani usije kwanza kutuletea sisi kwanza? Wa kwanza yule plap ukitukimbilia sisi wana. Wewe nyumbani upajui kule.
Sasa nikuulize swali.
Niulize.
Wewe una demu. Huyo demu manake anakuchiti. Alafu mimi nimepita nimemuona. Kakaa na bwana anakuchiti. Nishindwe kuja kukwambia wewe kwanza, alafu naenda kumwambia mtu mwingine.
Umbali kutoka kwa gala mpaka kwa Kindwali na umbali kutoka kwa gala mpaka nyumbani. Wepi mbali?
Mbali kwa Kindwali.
Sasa je, si pale miguu mitatu tu? Na unajua kabisa.
Sawa, hata kama kwako ukaribu. Lakini wewe sio mwenye demu. Mwenye demu ni Kindwali.
Ila hizo fitina wewe sijui unanitaka naye mwanangu. Mengine bwana.
Mimi ninavyoona hapa mwenyewe mnapigizana kelele tu. Kwanza hapa. Ila mimi ndo inanuma sana. Maana yule demu kitambo unajua mwanangu le nishangaza mimi kulelewa mambo yangu yale yale.
Na wewe ushaanza mada zako.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante, habari?
Salama, kwema?
Salama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Amna mama mdogo, sitakuja kukaa huku. Mama mdogo, dada kule anaumwa.
Anaumwa?
Ndio, dada anaumwa.
Anaumwa nini?
Kuongea kwake shida, kusikia asikii, yani hata tuelewane, hata mimi simuelewi dada. Yaani kama kuna jambo yani limemfika mimi hata simuelewi. Labda wewe mtu mzima mwenzio unaweza ukamuelewa.
Karibuni. Niambie ndugu yangu, shida nini?
Hapa tupo salama, tusijui jiji uko kutoka hapo.
Mbona simuelewi?
Yaani hivyo ndivyo alivyo dadangu mimi. Wewe unamwambia sahihi, anachokujibu anakijua mwenyewe. Kwa hiyo sasa mama mdogo tunafanyaje? Maana mimi dadangu simuelewi hata kidogo.
Ha. Kwa kuna msiba. Kwa wewe bila kutoka huko kuja kuniambia mimi ndugu yako nenda kumwambia huyo kama dadi yako. Lakini sio mbaya. Sasa hivi kama ndugu tu. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu hilo swala la msiba?
Mama mdogo, mimi hapa nilipo umri wangu sio sahihi kabisa kubeba mambo kama haya. Mimi sielewi mama mdogo, sielewi mimi.
Nachoka mimi, nachoka jamani.
We haiwezekani msiba mulete hapa nyumbani kwangu. Je, vipi mulete hapa afu mimi usiku niweweseke weweseke hata siku moja je kuwekwa maiti humu ndani. Nisikilizeni kwambieni, tafute njia nyingine tu, sio hiyo.
Nilijua ananitania, kumbe kweli anaumwa.
Alafu yule si ana mkewe, hiyo maiti ibaki huko huko, haiwezekani ikaja hapa kwangu, yaani ibaki kule kule, tukazikie kule kule. Hapo muda unaje?
Ndugu yangu, tunafanyaje?
Hii changamoto tena changamoto kubwa. Hii changamoto tena changamoto kubwa. Yaani hapa mama mdogo mimi sielewi kabisa, sielewi moja wala mbili, sile napoenda wala napotoka. Sijui tarehe niliyozaliwa nayo wala sielewi sana mdogo. Yaani hapa nakusikiliza wewe ndo kama mama yangu. Kwa mama mdogo nakwambia tu nisaidie. Sielewi, nimekwama.
Mimi nimekuelewa. Kuna njia inabidi tuifuate ili tupate kumsaidia, maana hili tatizo kubwa ujue.
Ehe, hapo ndo nilipokuwa napata kabisa. Kwa nini ile maiti ile tusitoe kule tukaipeleka pale kwako? Hapo unaonaje hapo? Imekaa fresh eh? Ila bia hata ni bada mjomba yenyewe naye bwana. Kwa hiyo ndo fanya hivyo.
Ndugu yangu, hapa hakuna cha kueleweka. Mimi naondoka, tukazidi kutafuta msaada.
Nini bwana kiblangao kuchora wa udongo? Mimi nishajichokea zangu hapa, nimevurugwa sielewi unasemaje.
Shida nini rafiki yangu?
Dadangu anaumwa. Tena anaumwa sielewi moja wala mbili.
Kama anaumwa simpeleke hospitali?
Ile shida sidhani kama hospitali. Yaani naona ile shida kabisa ya mitishamba, maana hatuelewani hata kidogo. Yaani kiziwi sio kiziwi, poko sio, yaani hata sielewi mtoi.
Naomba unisamehe sana. Nilijua kuna jambo umemfanyia na ndio maana akawa vile.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na hata hivyo nimekusamehe. Ila nikuombe jambo moja. Jitahidi sana kufikiria kitu kabla ya kutenda. Maana tulikuwa kwenye wakati mgumu sana.
Sawa. Kuanzia sasa na kuendelea, nitakuamini kwa kila jambo.
Hapo ulipoongea kuhusu mitishamba, mimi kuna neno nataka nikushauri.
Ushauri gani tena huo?
Pale karibu na nyumbani kuna mtaalamu, basi mtakuja hata kesho niwapeleke.
Nitashukuru sana kwa utanisaidia, maanake nimekwama mwenzio wewe.
Kwa hiyo kesho nakuja saa ngapi?
Basi sawa, ila usiniangushe. Mimi kesho nitakuja mapema sana kabla kukua janya.
Ah, hamna shida.
Aya, poa, baadaye.
Na yule rafiki yangu ana matatizo, nahitaji kumsupport ili kila kitu kikae sawa.
Anaelewa. Na mimi sina kipingamizi kwenye hili. Na kuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Na muda wote utahitajika msaada wangu, usisite kunipa taarifa. Umeelewa?
Asante kwa hilo.
Sawa sawa. Sasa nimeona ujasiri wako. Nilichokuambia ukitoe, umekitoa.
Na hiyo ndiyo sifa ya mwanamke. Ukiambiwa toa, toa. Usibishebishe wala usifanye masiala. Kwa hili uliolifanya, kisasi chako kinaenda kutimia. Tena utafanya kwa mikono yako wewe mwenyewe na si mwingineo. Labda nikwambie kitu, binadamu ndio wanayefanya binadamu wenzao wabaya, haswa pale wanapotendewa ubaya na kutaka kulipiza kisasi. Na wanapowakosa wale wanayetaka kuwalipa kisasi, basi yoyote anayepita mbele yake ni mkosefu kwao na atalipiza kisasi na si vinginevyo. Labda nikwambie kitu, hili halitabadilika. Ni lazima utalifanya kwa mkono wako ili faraja ya nafsi yako, yale machungu yaishe. Sijui unanisikia? Leo hii usiku tuna kikao, na sisi kawaida yetu, anayekupenda lazima usimpende, ndivyo ilivyo. Anayekuchukia ndo zaidi, hatuna kawaida naye. Ndo sifa ya wachawi.
Nimekuelewa. Mimi naenda.
Asante.
Huyu mzee anajiita cha mtungi, kazi yake kuanga usiku mchana. Ah, inauma. Wasama, wasama, wasama.
Shoga yangu, nishakubadilisha nguo unachobidi hapo ukimbie. Kwa hapo uonekane kama wewe bibi harusi. Kwa fanya chapo uondoke, ila usije ukanitaja kama mimi nimehusika kutorosha wewe. Sawa? Mimi basi utaki.
Ati huyu mdada kalazimishwa kuolewa, mbele ya ndoa naye dada katoroka. Nalia. Wasama, wasama, wasama. Wasama, wasama, wasama.
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo. Wasama, wasama, wasama.
Ndugu yangu, kwa taarifa nilizozipata kuwa bibi harusi amekimbia.
Ndio. Na amekimbia?
Eh. Wewe ndo kaka na wewe ndo mtoto wa kiume. Ili swala wanawake wamejaribu kuzunguka huko kumtafuta, hawakufanikiwa. Sasa cha msingi inabidi tumuite babu harusi ili tumueleze ukweli. La sivyo tutakuja kukumbuka ndugu yangu.
Hapo sawa rafiki yangu. Ngoja tufanye hivyo.
Fanya hivi. Hongera sana ndugu yangu. Ila kwenye hili kuwa na kifua, yaani kuwa jasiri. Mwambie ukweli ndugu yangu.
Mwamu. Kwanza nikuombe uwe na kaba kwa wakati huu. Maana kuna jambo kidogo limetokea. Dada yangu ametoroka.
Ametoroka?
Ndio mwamu.
Mwamu, yani anatokaje kirahisi kama hivyo? Na hii inawezekana vipi? Na kwa nini aondoke?
Usiwe na hofu mwamu. Hakiharibiki kitu hapa.
Ah, mwamu sio kirahisi hivyo.
Kuwa na uvumilivu.
Nisikilize kwanza. Wewe utavumilia jambo kama hili la ndoa hasa nimeshatumia gharama zangu kibao. Maana yake nilikuwa nataka mimi angeniambia.
Sasa ili jambo inabidi iwe siri kati yetu na kwako wewe, watu wengine wasijue, na tunakuahidi ndani ya dakika 15 tu tutafanikisha kumrudisha. Ana uwezo wa kuondoka ndani ya mji huu.
Hapana.
Kweli mwamu.
Sasa mimi mwamu hali ninakuja na mimi nitaambia nini mpaka dakika hii nitaambia nini mimi wale watu?
Hapana, wewe tulia. Sasa hivi tunamleta dada hapa na ndoa inapita, mnaondoka vizuri kabisa, hakuna baya itatokea.
Mwamu hapana. Mwamu nishatumia gharama zangu kibao tu. Je, kama hajarudi mimi itakuwaje kwa upande wangu?
Haiwezi katokea hivyo.
Ushanidhalilisha. Mwamu kunifedhesha sasa. Umenivua nguo ndugu yangu. Yaani kulikuwa ndugu yangu nilikuwa nakuamini, sasa nataka nikuone wewe hauna maana kabisa.
Ah, kwema tu baba.
Kuna kitu gani kinachoendelea?
Hapana, kuna jambo tu dogo tu, ila nalisolve muda si mrefu, kila kitu kitakuwa sawa baba.
Kindwali, unanijua mimi baba yako.
Naam.
Unanijua kama kuna jambo unanificha. Hata kwa upango wa Selemani bin Daudi mimi sipingiki. Alikubali hata kidogo. Usinifiche jambo.
Hapana baba, hakuna jambo zito. Yaani sasa hivi naliweka sawa na sasa hivi tu naamini litakwisha.
Hakikisha ninachokizungumza iwe hivyo.
Hakuna shida baba, niamini mimi kama ulivyoniamini kwenye shughuli.
Haya nenda.
Ah, sawa.
Eh.
Sasa mshenga ndio ishaharibika. Mimi mpaka sasa hivi sielewi. Mali tushatoa kila kitu, gharama tushatupa kibao, tunafanyaje na mwali kashakimbia?
Ndio imeharibika?
Eh.
Mbona mimi sina taarifa?
Mimi kaniita pale kaka mtu, ananiambia mwali ametoroka.
Hapana, hiyo haliwezekani. Yaani hapa inabidi nikutane na Kindwali mpaka tupate pesa zetu, la sivyo watupatie mwali wetu tuondoke. Inakuwaje mwali wakati tumeshaongea tayari mpaka jana jioni naongea nao, leo asubuhi sisi tunakuja. Leo watuambie mwali katoka, haiwezekani. Hilo haliwezekani mpaka apatikane mwali. Hapo sasa mimi nataka nifanye mpango, nitafute Kindwali na babake mzazi ili tukutane hapa tupate mwali wetu.
Muda uruhusu, yani hapa tufanye iwezekanavyo. Aitwe kama kaka mwali, tumuite Kindwali, ndugu yangu kabisa, lakini mambo nifanya ni ya ovyo. Na wewe mshenga, yani upo tu unakuwa umekaa kama umeshiriki kwenye litendo.
Kabisa. Kabisa kabisa. Au dili lao moja hawa?
Hapana, hapana. Sasa hilo niacheni mimi. Ngoja nitafute Kindwali au baba mzazi niwe naye hapa. Haiwezekani kabisa.
Atukuache vipi wewe asijekuwa na hela kwa kutukimbia wewe?
Hawezi kukimbia.
Eh?
Hapana, hapana, mimi siwezi kukimbia. Mimi si niko na wewe. Wewe usiwe na shaka, mimi natafuta Kindwali hapa, haiwezekani. Mpaka tupate mwali wetu. La sivyo tupate pesa zetu.
Mtafute, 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 sema siara. Ndugu yangu, sema tulia, hili jambo hili linakwisha hili.
Binamu.
Naam.
Hebu naomba unionyeshe maelezo. Kwa sababu wewe ndio utakuwa matatizo mengi unayojua hapa nyumbani. Mazuri pia na mabaya. Kwa nini sister siku ya shughuli yake apotee? Hatujakaa kwa muda mrefu kukupiga story kwa hili jambo. Na hisi leo tumetulia, naomba unionyeshe maelezo.
Nitakwambia ukweli binamu. Mimi nina mahusiano na dada yake Hami. Hata hivyo Hami hakuridhika kabisa juu ya mahusiano yetu. Kwa hiyo na yeye akatafuta sababu ya kulipa kisasi na kuvunja kabisa mahusiano yangu mimi na dada yake. Kwa hiyo hata hili nahisi pia lipo kwenye mpango wa Hami.
Sawa. Kwa maelezo yako huyo Hami nahisi ndiye atakuwa mtuhumiwa.
Wewe rafiki yangu, mimi nilikwambia shemeji acha asikuendeshe namna hivyo. Wewe shughuli anakuja kukwambia kati. Wakati wewe ndo kichwa cha familia. Alafu wewe mkubwa mzima, watoto njiani wanakucheka. Ona shughuli imevunjika. Unaachiwa madeni kibao.
Sawa, yule mke wangu mimi. Na pia wewe sikujalishe sana kunifuatilia mimi juu ya mke wangu, kwa sababu familia ile naijua mimi. Kwa masuala ya mimi na mke wangu niachie mimi mwenyewe. Mimi ndo nitakayetambua kwamba mke wangu kafanya nini na nitalimalizaje. Na hujui mimi na mke wangu tunaishije.
Hata kama ni mkeo tunajua, lakini sasa inatakiwa uwe na msimamo. Kwa sababu leo wewe unasema upo peke yako, na hayo majambo atakapokuja kukukuta utakuja kutafuta msaada. Mimi kwa kuwa nilishakwambia ukatafute msaada sehemu nyingine, kwa mimi nilishakutahadharisha, najua atakuja kutokea hayo, anaweza akaja kutokea.
Mwanangu, tangia nizaliwe ile ndo kwanza naona shughuli yangu ya kwanza. Watu tunaenda na shamla shamla zetu, tunaenda pale, oh, sijui mwali hayupo. Labda tunikuulize mpango. Wewe unafikiri ni nani kamtorosha?
Mimi na wasiwasi naye Ami. Hata siku ya shughuli alivyokuja pale alikuwa mtu aeleweke eleweki fulani, mara kazunguka huku, mara kazunguka huku. Dakika kadhaa tu nakuta Ami hayupo. Na dakika kadhaa tena mali nasikia hayupo.
Hapo hapo kwenye Ami hapo. Hata mimi nilimuona tu. Atuli atuli pale, mara ipo huku, mara ipo huku. Mimi na wasiwasi naye sana.
Hata mimi. Maana asilimia zangu zote, akili yangu yote inanituma yule.
Na katukosesha ubwabwa.
Hapo kwenye asilimia hapo kwanza usiseme zote.
Na hii ndiyo tayari mtorosha dada yetu. Sasa cha msingi nisikilize nikwambie binamu. Cha msingi tumtafute Hami popote alipo. Tukimtia mikononi mwetu tunapiga, tunakanda, tunanyonga. Hakuna mchezo tena.
Hapana binamu. Unajua kufanya hivyo ni kujitafutia matatizo makubwa sana. Tusifikie kwenye hatua ya kumuua mtu. Hapa mimi naiona nafasi ni moja. Mimi nachoona sasa tupambane kumtafuta dada yetu ili tujue yuko wapi. Na kama yupo kwa Ami tujue tunampataje dada yetu. Hayo mengine tuachane nayo.
Ukija ukikamatwa, ukiweka polisi, mimi nitakuja kukuangalia tu, ndo msaada wangu wa mwisho. Kwa sababu tayari nilishakutahadharisha.
Sasa mimi nakwambia hivi, wewe kweli mimi rafiki yangu. Na kweli unachokiongea mimi nakiona kama hakipo ndani ya msimamo, kwa sababu mimi yule mke wangu na ndoa ya kwangu mimi huwezi ukaingilia wewe, kwa sababu mimi yule ni mke wangu. Kwa shida ya mke wangu naimaliza mimi ndani mwangu. Kwa hiyo basi kuanzia leo, yani usinifuatilie kuhusu mazingira yangu mimi na mke wangu.
Mimi sikufuatilii. Shida kwamba manake najua yeye ni rafiki yangu. Haya atakaye kukuta utakuja kunitafuta.
Sikurupuke kurupuke. Sasa hapa tufanye upelelezi kimya kimya. Tukijua tu kama unavyotujua.
Mtaa nzima huu. Hadi kwa hadi sasa hivi tutafika.
Kwa mimi unavyonijua. Hadi bondeni kule naingizana.
Lazima tufike kwa sababu hii itakuwa shamla kubwa. Maka hii yule mtoto yule maka tabia yake asiendelee.
Kwa siku ile kanitia unyong'onyo ujue.
Alafu ilipigwa mibwabwa, michele du.
Sijui nini kawapa bata yule mbaba.
Alafu yule mbaba naye ule mchele wote akafanya nini sasa?
Kushindwa hata kugawisha kwa vijana.
Ah! Kazi sio mbaya. Tukijua tu taa nzima mpaka ajue.
Limeisha hilo.
Odi. Habari za leo?
Nzuri tu. Habari toka hapo?
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Mzee wangu mimi nimekuja mganga, naomba unisaidie. Dadangu hali yake mbaya.
Sasa kwa nini usije naye hapa?
Hawezi hata kutembea.
Unajiongeza, ufanye jitihada, lazima umlete hapa.
Yaani naomba unisaidie mganga, sio mtu wa kutembea, hajiwezi kabisa.
Sawa, wewe tangulia, mimi nitakuja kwa.
Sawa.
Odi. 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 Nimemfuata dadangu Emi.
Wewe unajielewa? Unawezaje kuja nyumbani kwangu alafu unakuja kumfuata dada yako? Mimi na dada yako tunahusiana vipi?
Leo hujui eh?
Naona unanishangaza, unaanza kuchanganyikiwa kidogo eh? Kwa nini umfuate dada yako nyumbani kwangu mimi?
Sasa nakwambiaje? Nipishe nikamchukue dada yangu.
Nisikilize, nakuheshimu sana. Hebu subiri. Naomba tuheshimiane. Nakuheshimu na wewe naomba uniheshimu. Naona unaanza kuleta dharau. Kwa nini uingie ndani kwangu?
Emi ameamua kutudhalilisha kiasi hiki.
Yaani dada, Emi hakuhitaji kuolewa, alilazimishwa tu.
Unamaanisha unapajua alipo?
Mimi sijui.
Hii hatari.
Sawa dada, acha niende.
Sawa, karibu.
Wewe kama nani uingie humu ndani?
Sasa nasemaje? Hii bifu haijaisha hapa. Yaani nitakutafuta popote na tutamalizana.
Wewe mchumba tu mshambo sumbui kitobo wewe. Wewe vipi babu?
Wewe dada yako sasa hivi anaishi ndani, si ndio? Shamba huko.
Hodi hapa. Hodi. Wenyewe hodi.
Wewe dada vipi? Usaidia kwangu mimi unataka kuniweka hatiani? Unakuja hadi nyumbani kwangu? Umefuata nini sasa?
Sio hivyo shoga yangu, naomba nisaidie. Kule kwa Ami kaka toka muda si mrefu ndio maana nimeamua nikimbilie huku.
Kwa hiyo huku ndio umeona sema kujificha ndugu zako watakuwa waje huku.
Hapana, nisaidie bwana, hawezi akaja.
Mzee Kijioni. Odi Kijioni. Habari yako?
Nzuri.
Nisikilize vizuri. Tena nisikilize vizuri vizuri, kuwa makini. Naona sasa umeamua kutangaza vita rasmi, tena vya hadharani, sio vya kuficha. Wewe wa kuharibu ndoa yangu, mwanangu mimi asiolewe. Wewe wakati ushakuja kama mshenga kwangu mimi na nikakukataa vizuri tu kwa heshima na adabu, ili kukuheshimu. Ni kuheshimu vipi? Leo ukaamua sasa uharibu ile ndoa ya mwanangu asiolewe, pia ukaamua na kumchukua kabisa, kumficha, si ndio? Nisikilize vizuri, namtaka mwanangu umrudishe nyumbani kabla jua hili halijazama, la sivyo utanijua mi nani. Na ndiyo maana nikaitwa Msati cha Mtungi, na siri ya mtungi ajuaye kata si mtu mwingine, si pepesi. Hichi unachokitaka kitakuwa kina tabu sana kwako. Unaniona hii sura ya kwanza, usitake kunijua ng'ambo yangu ya pili.
Kwa hiyo umeamua kuja kunitisha kwenye mji wangu. Mimi sikuogopi. Fanya lolote unaloweza kulifanya, lakini mimi sitakuogopa. Mimi niko tayari kupambana na wewe.
Odi. Odi.
Karibu.
Mjomba, nilikuambia nini na umefanya nini? Mbona nimekukabidhisha vitu ambavyo wewe vile vitu hujavifanya kama nilivyokuambia? Nilikwambia ufanye nini? Na nilikukabidhi shughuli uisimamie kwa aina gani?
Mjomba, mimi ujio wako nilijua kabisa unakuja tuongee jambo la msingi. Unatambua kabisa kwamba mimi mdogo wangu amepotea toka ile siku ya shughuli mpaka leo hii sikumuona. Na hapa nilipo na ugomvi mkubwa kabisa kati yangu mimi na baba yangu. Tunaelewana si mjomba? Na yote kwa kuwa amepotea siku ya shughuli na mimi ndo nilikabidhiwa ile shughuli, najua hilo. Lakini leo hii unakuja unaongelea masuala ya thamani.
Sasa mjomba, hivi mimi nilikuwa mtu wa kuoneshwa vidole hapa kijiji chote naoneshwa vidole mimi kwa ajili ya udhalilishaji wa shughuli ambayo wewe nilikukabidhi kukuona wewe ni mwanaume utasimamia ile shughuli, na ndio maana nilimkataa baba yako.
Hatari sana.
Sawa, mimi sikatai. Una maamuzi yako kwa sababu wewe ni mtu mzima. Ukiamua, amua. Labda nikwambie kitu usichokifahamu. Hichi ulichokianza tutaamua kukicheza. Wewe sasa ndio utaamua. Kama mwanangu mimi umemchukua umeficha, na mimi nitachukua wa kwako. Si unaamua tuicheze ngoma? Nitachukua wa kwako. Wewe ndio utaamua. Tucheze manyanga, waje wazee wenzetu, au tupige nkinda ili tubashie. Utajua wewe.
Mimi niko tayari, ngoma yoyote utakayechagua mimi na wewe tutacheza. Kama utachagua mchiriku, kama utasema ngoma ya kwetu ya Wamatumbi wanaita lingocho, basi mimi niko tayari, sikuogopi. Fanya lolote unaloliweza kwangu.
Sawa. Si umeamua hilo? Tusiseme maneno matupu, tusubiri vitendo. Ngoja tutaliona.
Sasa ngoja nijiandae ninunue vitu vyangu ili atakapoingia niweze kupambana naye.
Na sitaki uniaminishe kama mtoto wa nyoka ni nyoka. Wewe unamsadiki baba yako. Na mimi swala sijalipenda. Na ndio maana nimekufuata.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Na nakiri kabisa lile kosa langu. Kwa hilo nakuomba radhi kabisa. Tena naomba unisamehe sana mjomba wangu. Najua mimi unaniheshimu na mimi nakuheshimu sana mjomba wangu. Ndio maana mimi na wewe tulikuwa tunafungamana kwenye mambo mengi toka miaka hiyo mpaka sasa hivi. Lakini kwa hili jambo moja hatuwezi kukosana kama hivi mjomba. Inapaswa tupambanie swala la dada yetu kwanza. Lakini mimi sitaki tuongee sana jambo hili. Umeelewa si mjomba? Sitaki tugombanie hili jambo. Mimi najua tunapofikia tutavunjana heshima. Na mimi kwa kitu sitaki kabisa kitokee.
Mjomba. Mjomba. Kwa maana unanidharau, si ndio? Ndio? Sawa. Tutaoneshana.
Pole sana ndugu yangu. Ila wewe kwa sasa sio mgeni tena.
Asante. Ila hofu yangu mimi kubwa, ili jambo siamini kama litatimia ama nitafeli rafiki yangu.
Hilo usiwaze. Jambo lako litatimia tena 100% na nitakutafutia mzee mwenye busara ili asimame kama mshenga na aongoze ndoa yako.
Sawa, haina shida kwa jambo hilo. Mimi mwenyewe nilikuwa naumiza kichwa sana, nilikuwa sijui wapi nianzie na wapi niishie. Ila kwa jambo hilo uliniambia rafiki yangu, hilo halina shida, utakuwa umenisaidia sana.
Na kwa kuwa mwenyeji wako kakufukuza, basi utakuwa unakuja kulala nyumbani.
Asante. Basi ngoja ifike jioni hapa, nikachukue zaga zangu kule, nitaingia geto hapa.
Sawa. Mwanangu, hapa nilipo nimevurugwa kinoma.
Umevurugwa nini?
Wewe si unamjua yule Msela Chida? Alikuja kuomba kwamba mimi nimsaidie kwenye swala lake la kuoa. Kaleta zesheni, kamletea zesheni hadi mtu aliyekuwa anakaa naye aliyempa hifadhi. Kafukuzwa, sasa hivi yupo geto kule. Kwa hiyo nimevurugwa mwanangu kinoma. Alafu kaka yake alimpigia simu kwamba arudi.
Dogo mwenyewe hataki. Kwa hiyo kaka yake kaniambia mimi niende kwao. Ila mimi naona kama nikienda kwao kama msala hivi.
Sasa hapo cha msingi ndugu yangu, haupaswi kuwa na uoga wote. Wewe nenda kwa kaka yake, kamsikilize. Ikitokea emergency yoyote, mimi ndugu yako nipo nyuma yako yani, maanisha. Huko kikitokea chochote utatugia taarifa. Si tupo, tutakugia msaada. Aweza kufanya kitu kibaya. Uoga wako wewe tu akipumbavu. Wewe nenda kamsikilize, zeni urudi. Kama ikitokea emergency, masa zako tupo.
Mzee, mgonjwa kule nyumbani hayupo.
Umekwenda hujamuona?
Ndiyo, sijamkuta.
Nilikuja kule nimerudi naye. Yupo ndani huko.
Yupo humu ndani?
Eh, yupo humu ndani. Lakini mgonjwa wako inahitajika mtu wa kuja kukaa naye hapa mpaka hapo atapojisikia vizuri.
Sawa, haina shida, hata mimi niko tayari.
Nakuga msaada, afu na mtoto wa kiume kwa mogomogo haifai.
Da. Ila baridi, mimi nitaingia kule kama itakuwa fresh fresh, ila kama akizingua mimi nitakupigia simu.
Wenyewe tunasemaga 45 tuchekeshi, weka mikazo. Sio 32 ndio meno haya. Sasa mwanaume kwa meno nje. Kaza babu. Wewe ukifika kule kuwa mstaarabu, mpole, mwelekeze hiki na hiki, hiki na hiki kilichotokea chochote. Kama ikitokea emergency atataka mdogo wake arudi. Wewe ukifika huko unamwelekeza Chida, oa kakako akataka urudi. Akigoma Chida, cha msingi hapo. Toa mabegi yake nje, funga mlango, njoo geto kule. Tutakuga hifadhi siku mbili tatu.
Poa.
Nimetoka kwa dadako sasa hivi kwenda kumwangalia mwanangu. Na hayupo na dada yako hayupo. Yuko wapi?
Mimi sijui. Kwani shemeji, si tulikuwa wote kwenye shughuli?
Sasa nisikilize. Kujua alipokwenda usijue, mimi hilo silifahamu. Nisikilize vizuri. Mwanangu anatoroka we ukiwepo. Tena hilo unalifahamu ndani ya uwanja wa nani? Wa dada yangu, shughuli ile naifanya pale. We upo. Leo unaniambia neno kama hilo. Sasa mimi hilo silifahamu. Moja tu, kama yupo pale mwambie amrudishe. La sivyo tutaonana babaya.
Hebu niambie ukweli, Emi yuko wapi?
Unaniuliza mimi kama nani yake?
Ina maana hujui wewe ni nani yake?
Ndiyo, sifahamu chochote.
Likikukuta jambo usinishirikishe.
Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kufuatiliana. Unanichunguza, si ndio? Hivi wewe dada, kwa nini unaacha kufuatilia mambo yako afu unafuatilia ya kwangu? Sasa nisikilize. Ukiendelea kunifuatilia, nitamwambia baba ukweli wote juu ya mahusiano yako.
Sasa basi, nakutaka umwambie, nitakuonesha.
Sawa. Ngoja tuone.
La sivyo tutaonana babaya.
Ha? Shemeji, hivi unasema kweli? Shughulini tulikuwa wote. Mpaka mtoto anatoroka tulipo wote. Leo hiyo kunitolea macho kama hivyo, mimi nakuelewaje?
Utanielewa tu. Yaani utanielewa tu. Utanielewa taka usitake. Mimi langu ndo hilo. Hakuna mbadiliko hata siku moja.
Wazee wengine bwana.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Niwasaidie nini?
Nimewaleta hawa wana shida.
Nisikilize vizuri wewe. Tena acha, acha kabisa hawa watumiwa wangu mimi. Nadhani unanielewa. Ukitaka kunijua ubaya wangu, watibabie hawa. Lakini kama unataka usalama wako, acha. Nadhani unanijua vizuri. Sasa fanya uone. Godi. Godi.
Karibu. Oh, kaka.
Eh. Haya, habari za hapa?
Salama kaka, karibu.
Asante. Nimefuata wito.
Ndiyo kaka, nimekuita kwa sababu umenipa mzigo mzito, mzigo wa kusimamia harusi ya mwanao. Cha kushangaza sasa, nimeenda kukukopa hela za watu kwa ajili ya shughuli ya mwanao. Kati kati ya shughuli mwanao katoroka. Kwani kaka mkumfundisha yule mtoto eh? Nimeenda kukopa hela za watu, nilitegemea kwamba hii shughuli ikiisha nirejeshe hela za watu. Haya kaka, mimi nafanyaje kuhusu hela za watu eh? Na wewe ukisema usimamie hii shughuli watu wasingekuja kwa sababu una uhasama nao. Nilipokea vizuri kwa kuwa wewe ni kaka yangu, ni mkubwa wangu, nikuheshimisha kwenye hichi kijiji. Lakini ona sasa iliyotokea kaka. Kwa hiyo unataka kuniambiaje hapo? Mimi sasa nataka hela zangu za watu uzirudishe ili nimrudishie mwenyewe.
Dada, kama aibu nimeipata mimi. Mimi ndio nimepata aibu. Tena nimedhalilika kwa kiasi kikubwa. Nachekwa mpaka na watoto wadogo kwa jambo hili lililotokea. Wewe unazungumzia hela? Hela nini? Eh? Hela nini? Eti nimedhalilika, hela za watu, sijui nimekopa pesa. Pesa na mtoto wangu mimi. Kipi chenye thamani? Niambie, kipi chenye thamani?
Kibaranga, nitakutafuta, nitakutafuta.
Mpaka unang'ang'ania hiyo pesa uliyozima wewe. Hapa nimeshaamini. Kumbe wanawake walimu wao vipofu. Na ndio maana yanatokea haya. Mimi nisingefanya yote kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Tumetoka tumbo moja. Ni lazima nifanye shughuli hapa. Fimbo hiyo hiyo ndo nachukulia eti kwamba wewe watu wasingekuja nyumbani kwako kwa ajili ya ubaya wako, kwa ajili ya uhasama, ndio unanihukumu kwa jambo hilo. Mimi lazima wewe ndugu yako unisaidie, unifikie machafu yangu yote. Wewe sio ya kuyafanya hayo, ayafanye mtu mbaki, wewe usimamie. Wewe ndio ya kuyafanya. Dada yangu mimi mwenyewe. Lakini hapo umenifunza kitu. Sawa, umenifunza kitu. Sitakushirikisha kwa jambo lolote la kwangu. Na bora ungenikatalia tangia mapema. Leo unakuja kuniambia mama nishadhalilika, wewe unakuja kuniambia unanikoroga kabisa. Ungeniambia tu mimi sitaki. Umenikubalia vizuri, unakuja kuniambia swala kama hayo.
Lakini kaka, nimekuheshimisha mimi kwa sababu watu wengi hawakupendi. Sasa ningefanya nini?
Ah, ndio bakora unanipigia mimi kwa sababu hiyo, si ndio? Ukaamua kunihukumu kwa sababu mimi watu hawanipendi, wasingekuja, wewe umepokea leo unanihukumu kwa jambo hilo. Sasa nisikilize. Nimekusikiliza vizuri. Sitakushirikisha kwa jambo langu lolote kuanzia sasa hivi. Na ningejua umenitia upumbavu kama huu, mimi singekuja hapa. Nenda zako bwana. Bana zuri wewe.
Huyu mzee anajiita cha mtungi, kazi yake kuanga usiku mchana. Ah, inauma.
Mimi nimefanya kwa wema kumheshimisha kaka yangu, lakini ona sasa alichonifanyia. Ama kweli majuto ni mjukuu.
Moyo nakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu, Wangu moyo, wangu moyo.
Kijana, kuna fununu unazisikia. Sasa ole wako ziwe za kweli. Zikiwa za kweli, ni lazima utakuja kuniona ubaya wangu.
Faza, mbona kwa kitu ambacho naona nakizungumzia sijakuelewa? Nini unamaanisha?
Utanielewa tu, utanielewa. Ni lazima utanielewa. Sikiliza, nadhani unatambua kuna kijana wangu wa kike kapotea. Sasa ole wako nitambue awe kwako kweli, au kama unaye mlete, manake watu wengi wameelekeza wewe.
Hasa makubaliano yetu. Uliniahidi shughuli kisha pesa zangu utaniletea. Sasa shangaa shughuli imeisha mpaka sasa pesa zangu sijazipata. Hapa nimekuja tu kwa jambo moja, nimefuata pesa yangu na si lingine. Nilikuamini kama rafiki yangu, kwa nini umenifanyia hivyo?
Sawa rafiki yangu, najua kwamba nilichukua pesa kutoka kwako kwa ajili ya shughuli ya kakaangu, lakini sisi kupata hela kwetu kwenye shughuli zetu mpaka shughuli tukitunzwa na tunapata hela ndugu yangu, na wewe mwenyewe unaona shughuli yenyewe haikufanyika, mtoto katoroka. Unafikiri ndugu yangu sasa hela ningepata wapi tena? Lakini ninachokuomba niwie radhi, nikutafutie hela yako, nitakupa.
Sijamwazima kakako, nimekuazima wewe hiyo hela. Na nimekuazima nikiwa nakuamini kama rafiki yangu. Leo mimi swala kakako naletea mimi ya nini? Hapa nimekuja kwa swala moja, nataka pesa yangu basi.
Nimekutana na Liele. Ila nimekutana naye ni mtu mwenye wasiwasi sana. Na hata hivyo aliniambia anaenda ngambuni. Aliniambia uko ngambuni anapoenda maana hapa elewi vizuri. Muda wote ule utaanza kusikia simu hapa. Kwenda ngambuni kukiamsha.
Kweli mwanangu? Unajua kitambo? Yaani mambo yao mimi kitambo. Ni kwanza nilikuwa na Hamisi. Sasa hapa ndugu yangu nakwambiaje? Sio kusema tujiandae sijui na mapanga, mashoka. Sura yangu mwenyewe unaiona ilivyokataa.
Naiona na hata hivyo. Sababu nikisikia simu tuko, si unajua kama mwenye mwanangu. Kwanza huu gari unauona ataenda kutinga kampuni wote kule. Si unajua kama mtu wa kazi.
Sasa hapo ndugu yangu sikia. Mimi hapo unavyoniona simu yangu betri low. Kwa sababu niweke nikaeke charge muda wote tukikilia. Tunazama huko huko.
Sasa kwa hili nikisikia unaye utakuja kunijua mimi nani.
Mzee wangu, mbona unaamini maneno ya kuambiwa? Mimi huyo mtu sijui yupo wapi na sielewi chochote kuhusu hilo.
Mimi sitaki ujitetee. Mtumiwa huna ruhusa kujitetea hapa. Niache mimi mwenyewe ninatosha. Sitaki mtu wote kunisaidia upelelezi. Nikitambua.
Lakini mzee, mimi sio tatu mbili nichekele maovu faza.
Na mimi sikufanya makusudi. Na kuomba nipe hata siku chache tu nikutafutie hela yako. Nitakuletea mwenyewe.
Unaomba siku chache? Ikiwa siku ambazo ulizoomba nimekupa hujaletea, leo unaniomba tena siku chache. Sawa? Najua kabisa usiku wa deni hauchelewi kukucha. Hizo siku ulizoziomba mimi nakupa. Na kama usipoletea hizo pesa, na hisi urafiki utaishia hapo hapo. Sitojali kuwa wewe ni rafiki yangu. Na sitojua tumetoka wapi. Naondoka. Hizo siku zilizobaki sitaki tena nikanyage hapa. Naomba pesa yangu niletee nyumbani. Nikija hapa ni ama zangu ama zako.
Mbona kaka amenipa mzigo mzito kiasi hichi? Hii pesa ya watu naitoa wapi sasa hivi? Nimeingia kwenye mzigo mzito. Lakini isiwe shida.
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu, Wangu moyo, wangu moyo.
Kwa sababu mwanangu napenda wewe kuliko kukula.
Ah, sasa wanataka kunirudisha huko nyuma.
Nyuma?
Sio nyuma huku make zamani.
Ah. Nilikuwa nafikiria nyuma huko, naambia nyuma.
Sasa basi sikia. Kama huko kwanza ngambuni kuna watu kule.
Ah, ngambuni wapo. Ana kule kula rojo tu.
Nataka nikawalojoe. Nataka nikawalojoe. Angalau huko wanatucheka cheka sisi wambea wambea, lakini sasa umbea wetu nataka nikaoneshe mkono.
Sio ukaoneshe, sema tukaoneshe.
Hilo limeisha.
Hapa ndawa wote simu tu. Maka tunaenda kufanya mambo huko.
Huku mwenyewe tu mimi unanijua. Hata yule mwenyewe yule nitakuja nikufanya alikuwa ananijua. Sio kama nilikuwa namuogopa.
Ah, hapo kaka umenipiga baba.
Sio nilikuwa namuogopa yule nene tu maji tu lenyewe.
Mlimaji wapi wewe? Ongea kitu unachokiweza, unachokiweza tena nacho utakuja ufe. Sifa zingine tutakuja tukupone ndugu yangu.
Kwa nini umeingia ndani kwangu? Natoka lini? Na hiyo ndo adabu ambayo umefundishwa bibi yako kwenye matimbo, si ndio?
Nahisi wewe ndo umehusika kumtorosha Emi.
Kwa nini mimi? Kwa nini unapenda kunihusisha katika hilo swala? Kwa hiyo dadangu, sasa hivi unabadilika, unazidi kunifuatilia. Kwani kuna kitu gani ambacho mimi na wewe tunagombania? Wewe una uhakika gani? Ah, sawa umeingia, umemwona wewe Emi? Ah, umeona nini humo ndani? Mbona unashindwa kuwa na heshima dadangu? Sasa nisikilize. Wewe unataka kunitengenezea jumba bovu, nionekane mimi mbaya, yaani unatengeneza mazingira ya mchongo mchongo nihusishe mimi natembea na Emi. Mimi sina mahusiano naye yoyote. Na ukiendelea kunifuatilia basi nitamwambia baba na nitasimama naye bega kwa bega ili mradi na nahakikisha tunaua mahusiano yenu kati yako wewe na huyo Kindwali. Si ndio unachojivunia? Sasa utafika mwisho wako. Naomba uondoke. Toka! Kuba babake.